Katika video hii tutashughulikia maswali mawili, na swali la kwanza ni la dondoo. Basi usijipandishe presha bure mama. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la B, tambua mbinu za kimuundo zilizotumika katika dondoo hili. Alama 2. Swali la C, eleza sifa nne za msemewa. Alama 4. Swali la D, jadili maudhui ya utamaduni kama yanavyojitokeza katika riwaya nzima. Alama 10. Swali la pili, eleza matatizo waliopitia wanawake katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 20. Tuanze na swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Neema, msemewa ni Sara, mahali ni hospitali. Neema alikuwa akimtuliza Sara baada ya kukasirishwa na Asna. Asna ambaye aliyesema babake anaweza kuteka maji. Swali la B, tambua mbinu za kimuundo zilizotumika katika dondoo hili. Mbinu ya kwanza ni nidaa, ambapo kama unavyoona kuna alama hisi baada ya neno mama. Mbinu ya pili ni utoozi, ambapo neno pressure limetolewa kutokana na neno la Kiingereza pressure. Eleza sifa nne za msemewa. Swali la cha, na msemewa ni Sara kama tulivyoona, na katika sifa zake ni mwenye mapenzi ya dhati, ambapo kama tunavyoona hamwachi Yona hata baada ya kupokea kichapo kutoka kwake. Sifa yake nyingine ni mshauri mwema, na kama tunavyoona anawashauri Neema na Asna, anawashauri kumwona Bunju kama ndugu yao. Sifa yake nyingine ni mtamaduni, ambapo anakataa katakata, hataki kulala kwa mkwe wake. Sifa yake nyingine ni mvumilivu, na kama tunavyoona anavumilia mateso katika ndoa yake. Pia Sara ni mwenye bidii, ambapo kama tunavyoona anafanya kazi kwa bidii kuwalea na kuwasomesha kina Neema. Swali la da, jadili maudhui ya utamaduni kama yanavyojitokeza katika riwaya nzima. Kwanza, mtoto wa kiume anatukuzwa kama mrithi. Kama tunavyoona Yona anapokosa kupata mtoto wa kiume inasemekana kuwa amekosa mrithi. Mtoto wa kwanza ana jukumu la kuwasaidia wazazi wake. Na kama tunavyoona Neema anatwikwa jukumu la kusaidia katika kuwasomesha wanuna zake kina Asna. Ni mwiko mama mkwe kulala kwa mkaza mwanawe, na kama tunavyoona Sara anakataa kulala kwa Bunju. Pia enzi za kitambo wasichana hawakupewa elimu, na kama inavyojitokeza kwenye tamthilia, Sara anasema kuwa enzi zao elimu ya msichana haikudhaminiwa. Wazee kukutana baada ya mavuno ya kwanza na kutoa baraka ni pia katika tamaduni za jamii inayorejelewa, ambapo hili linadhihirika kwenye kikao cha Luka, Beni na Yona. Na mwisho, mume hafai kufanya kazi za nyumbani hasa za jikoni. Na kama inavyodhihirika, Sara anasema kuwa Yona hawezi kuteka maji. Swali la pili, eleza matatizo waliopitia wanawake katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na moja katika matatizo wanayopitia wanawake, wanakosa watoto. Na mfano mzuri ni Sara anakosa kupata watoto kwa kipindi kirefu. Wanawake pia wanasimangwa, ambapo Sara anasemwa kwa kukosa watoto. Wanawake pia wanachapwa, ambapo Sara anachapwa na mumewe Yona. Pia katika changamoto wanazopitia au matatizo wanayopitia ni kuachiwa majukumu ya kulea familia, ambapo Sara anaachiwa jukumu la kuwalea wanawe. Wanawake pia wanaugua, ambapo kama tunavyoona Sara anaugua maradhi ya moyo. Pia wanawake wanapata matatizo ya uhaba wa hela, ambapo kama inavyodhihirika Neema anakosa hela za kutosha kushughulikia majukumu yote yanayomwandama. Pia kukosa kazi ni katika changamoto wanazopitia wanawake, ambapo licha ya kumaliza masomo Asna amekosa kazi. Wanawake pia wanatengana na watoto wao kwa sababu ya kazi, Ambapo kama inavyodhihirika Neema hapati nafasi ya kuwa na Bella kwa sababu ya kazi. Kama tunavyoambiwa Neema anatoka kwenda kazini mwanawe akiwa amelala na kurudi akiwa amelala.